Chochote baba, kila kitu kipo.
Faith binti yangu, wewe ni binti yangu, binti yangu halali na mtoto wangu wa pekee.
Najua.
Nakupenda sana na sitaki kuona una majonzi au una kitu chochote cha ajabu kichwani mwako. Kama unavyojua kweli tuna kila kitu, na huwa sitaki ni kuona unafadhaika hata mara moja. Na kama kuna siku muhimu na kubwa kwako wewe ni siku yako ya kuzaliwa, huwa nataka na kuona una celebrate, unafurahi, lakini niko tayari kukupa zawadi yote mwanangu. Sasa nini kinakufanya unakuwa katika hali hii?
No, daddy, tuna kila kitu, pesa ipo ya kutosha, sihitaji chochote.
Yeah. Yes. Sasa binti yangu, hebu niambie nini hasa unachohitaji ili kurudi katika hali ya furaha ya kawaida? Tell me, tell me.
Baba, mimi umri umekwenda, nahitaji kuolewa, nahitaji kuwa na kwangu, nahitaji kuwa na ndoa baba, lakini sina. Nitakaa mpaka nizeeke? Nitakaa nawe mpaka lini baba?
Faith binti yangu, kwanza suala la kusema wewe umekuwa lifute kichwani mwako. Utakuwa kwa watu wengine, kwa mimi hujakuwa. You remain my daughter na and forever mpaka Mungu anaponichukua. La kwanza. Lakini la pili, kwa sababu nahitaji uwe na furaha na ni jambo jema kutaka uwe na wewe na nyumba yako. Sasa mimi nakuruhusu, kama una boyfriend, una rafiki yote, una mtu ambaye unamuona anafaa kuwa mchumba wako, please tell me, au chukua simu sasa hivi mpigie aje hapa. Labda ulikuwa unaniogopa kuniambia hicho.
No, daddy.
Mpigie, mlete hapa, mimi nitaongea naye.
Daddy,
Na luckily enough hatuhitaji kutafuta michango ya harusi, hapana, tuna pesa.
I know that, I know, but sina mpenzi baba, sina mchumba.
Yeah. Yeah. What? Sasa Faith, unaongea nini mwanangu? Sasa kama una mchumba utafanya nini? Au unataka mimi niwe mchumba wako?
No.
Sasa kama una mchumba, mimi niko afi unazungumzia hivi, una mtu ambaye yuko karibu na wewe, umeona anafaa kuwa mume wako, ndio maana uko katika majonzi. Sasa huna mtu. What are we going to do? Yeah.
Yule rafiki yako mfanyabiashara mwenzio ambaye ana mtoto anaitwa Eugene.
Okay.
Eugene baba, nampenda sana Eugene. Japokuwa sisi ni family friend, nimekuwa naye tangu nikiwa mdogo mpaka sasa hivi ni marafiki. Ananichukulia kama mdogo wake, lakini mimi moyo nampenda, nampenda Eugene baba.
Let me ask you one thing, Faith. Mmeshawahi kuwa na mahusiano au na mahusiano ya karibu au kuna vitu kama hivyo ambavyo nataka nijue ili nijue mimi nitaingilia sehemu gani katika kuzungumza kitu hicho.
Daddy, mahusiano ambayo tunayo ni ya kirafiki tu, family friend, hamna kitu kingine, lakini nashindwa.
Mwanangu, mbona uko hivyo leo? Mbona huna raha?
Mama, nawezaje kuwa na furaha? Siwezi nikawa na furaha mimi. Yaani mama, mimi nahisi kama vile nimelaaniwa, sijui nimelaaniwa, sijui nimepewa laana gani mamangu.
Ni nini unaongea maneno makubwa sana namna hiyo? Kumetokea nini?
Mama, nimeenda ofisini kwa Eugene. Secretary kanizuia kuingia. Na isitoshe nikamwona Eugene pamoja na Milka wanacheka, wanafurahi, wanaenjoy. Na kilichoniumiza zaidi, nampigia simu tangu asubuhi hapokei, alafu namkuta vile.
Na ulikuwa na ahadi naye?
No, kwani kwenda kwenye ofisi ya mchumba wangu lazima nitoe taarifa mama?
Mwanangu, unakosea. Ofisi ni ofisi, haijalishi ni mchumba wako, hata angekuwa mume wako, lazima taratibu za ofisi uzifuate. Unamjua yani mchumba wako anapopenda sana mambo ya ofisi, hiyo isikukoseshe raha.
Najua mama, I know, but Huwezi kunifanyia hivi.
Hapana mwanangu, kuwa na amani. Itakuwa tu alizidiwa na kazi mwanangu, kuwa na amani. Katika akili zangu mimi ninavyowaza, hakuna jambo lolote baya ambalo limetokea. Niamini kabisa, yaani niamini mimi.
Lakini mama, mimi naumia. Unajua situation niliyokuta nayo, lakini hapo hata habari na mimi hana kabisa.
Pole mwanangu. Usijali bwana, ni mambo ya ofisi hayo. Usijali mwanangu, sawa? Mkwe wangu, mzigo wako uliupata? Manake huyu wifi yako. Nikajua kashakuchikichia.
Mama. Wifi yangu mimi sio mbaya kihivyo. Kila kitu ndani mimi tu, mimi tu, au kwa sababu nasoma.
Mama anakujua hivyo na tabia zako.
Siku nitakuja, yaani mama nitakuja kuwa na bonge la kampuni. Na utakuja uone.
Uache utukutu. Mtukutu.
Mama, mimi naenda kwenye kikao mara moja ofisini.
Mara.
Eh.
Kwa hiyo unaondoka na mchumba wako?
Ah, hapana. Hivi hauna namba yangu? Sasa nini shida?
Nishajua. Au kwa sababu kule kuna Milka.
Na hilo ndio tatizo lenu. Sawa, Milka yupo lakini na staffs wengine wapo pale. Ni kikao cha ofisi.
Sawa. Hebu kidogo nisikilize mwanangu. Hii kila siku kutoka na business partner wako kila mara wote haileti mvuto. Siku nyingine ongozana na mchumba wako, mzoeane.
Mama bwana. Kwa hiyo ina maana huyu hata nikija kumuoa akiwa kama mke naenda naye kwenye vikao vya kazi mama.
Sio vizuri kwanza kila siku uko na business partner wako huku huku huku. Siku nyingine nenda naye huyu. Ukishamuoa atakuwa tayari ni mke, lakini akiwa mchumba mzoeane.
Mimi nadhani lazima tufuate protocol za ofisi.
Milka, Milka, Milka. Mbona asubuhi asubuhi kwenye majumba ya watu? Siku hizi umekuwa driver wa wafanyakazi wako.
Hapana mama. Nimempitia Eugene, kuna documents za kiofisi tunapeleka mahali. Aliniambia kwamba tumpitie kwa ajili ya kupoteza tusitumie magari mawili.
Milka, nataka unisikilize maneno ninayokuambia. Wewe ni mwanamitindo mchanga sana bado. Sawa? Usijilinganishe kabisa na Eugene. Alafu vile vile bado ni mzuri sana. Msichana mdogo, mrembo, mzuri. Unamvutia mwanamume wa aina yoyote ile. Yaani wewe ukipita mwanamume yote, aitwaye mwanamume, lazima akutamani.
Hapana mama, sijakuelewa unamaanisha nini.
Namaanisha hivi. Hebu kaa mbali kwanza na mwanangu Eugene. Mimi hapa duniani na vitu hivi viwili. Nina mwanangu Eugene mtoto pekee. Kingine ni pesa. Lakini pesa naweza nikatumia njia zozote nikazipata. Lakini mwanangu Eugene siwezi kumpata kokote au kumnunua popote. Sasa wewe unajipitisha, unajirembesha, unampumbaza, unajaribu kumtoa kwenye uwepo. Mimi Eugene lazima nisikilize ni mama yake. Nitakachompangia ndicho atakachokifanya. Nimemtafutia mchumba ambaye naona mimi anamfaa. Kwa hiyo wewe kaa mbali naye. Ingawa wewe ni mzuri, lakini sitaki.
Naelewa, lakini mama, mimi siko hapa kwa ajili ya mambo ya mapenzi. Mimi niko na Eugene kwa ajili ya mambo ya kazi tu. Sio kitu kingine.
Kumbuka mimi unaongea naye ni mtu mzima. Nimekutangulia kuona jua. Najua baya na zuri. Najua mapenzi yapo au hayapo. Najua ni kazi uko na mapenzi. Kaa mbali na mwanangu Eugene.
Mama, shikamoo.
Maraba, umeamkaje?
Salama, habari za asubuhi.
Ni nzuri. Naona umefuatwa.
Yeah, kuna sehemu tunaenda.
Bosi siku hizi anamuendesha mtu wa chini yake. Habari njema hii.
Wow. Yeah. So, mama?
Endelea na mimi na mipango yangu.
Hivi Eugene, nikuulize kitu. Kwa hiyo kawaida yako ukifika kazini unaanza kuzuru kwenye maofisi ya wafanyakazi wenzako kuwasalimia au?
Una maana gani?
Namaanisha kwamba utaratibu wa ofisi uko hivi. Unapofika unatakiwa kwanza kusign, then unaenda kwenye ofisi yako kutekeleza majukumu yako. Sijui kama unanielewa.
Wewe mwigizaji wewe. Unafaa sana kuigiza ise. Yaani unacheza vizuri sana kuigiza, telling you. Hicho ni kipaji. Make sure unafanya kazi.
Eugene, it seems like you are joking. Yaani unaleta utani kazini.
Napenda kuja kwanza kwako kusalimia. You know, beautiful. But anyway, hey, I understand. Okay. Sorry for that. By the way, you look good.
Yeah, I always do. Eugene, I know you think I'm joking. Na najua unatamani sana kupata nafasi kuongea na mimi. But I'll never give you that chance.
Unafikiria juu ya kile ulichomfanyia mwenzio?
Hapana, yaani mimi nafikiria kazi.
Hebu acha kunidanganya. Yaani moyo wako unazungumza kitu kingine, macho yako yanasema kitu kingine, lakini pia mdomo wako unazungumza kitu kingine.
Napokuwa karibu naye, yeye anafanya kazi kwa ufanisi mkubwa sana, tena kwa furaha. Sasa inapotokea situation kama hii nimemfukuza, inaniumiza sana na najua itakuwa inamuumiza na yeye pia. Lakini sasa nitafanyaje? Nafanya hivi kwa kulinda heshima yangu na heshima ya kampuni pia. Afu Eugene ana mchumba tayari.
Yeah, mabenanga maganda from Manyuki today. Ebana sikwambie mtu TikTok kuna raha yake. Hata kama bando langu linaisha naridhika kwa moyo wote. Ebana haiwezi pita nzima siku sijajiposti. Kisha pendeza lazima nifanye klipu ili niposti. TikTok utakutana na challenge za mziki.